Lupus ni ugonjwa ambao kitaalamu huitwa Systemic Lupus Erythematosus, ama tunaweza kuita ugonjwa wa kipepeo.
Tatizo lipo kwenye vinasaba. Kwa seli zako za kinga zinasema kama zimepata wazimu, badala ya kushambulia vimelea ambavyo ni bakteria au virusi, wanashambulia seli zako ambazo ndo zinatakiwa zikusaidie kwenye maisha.
Hadi sasa wataalamu wa afya hawajabaini nini hasa husababisha kutokea kwake. Awali watu wengi waliamini kuwa ugonjwa wa lupus upo katika nchi za magharibi pekee, lakini ukweli kwamba ugonjwa wa lupus upo katika bara la Afrika. Sifa ya ugonjwa huu ni kukosekana kwa muda mrefu wa dalili, hivyo huwa ni vigumu kutambulika. Ugonjwa huu hautambuliki kwa watu wengi, hasa nchi za Kiafrika, na kupelekea watu wengi kuamini katika imani za kishirikina, na inaelezwa kuwa wahanga wa ugonjwa huu wengi wao ni wanawake. Dr. Sanaa Saidi kutoka hospitali ya Mnazi Mmoja anafahamisha ugonjwa wa lupus wakati wakiadhimisha siku ya lupus duniani katika ukumbi wa Bohari ya Dawa ya hospitali ya Mnazi Mmoja. Amesema ugonjwa wa lupus unaweza kuathiri viungo.
Kuna maradhi mengi na mengine, kwa mfano rheumatoid arthritis, tuna wagonjwa wanakaribia 80 wana hili tatizo na wao wanapata matatizo ambayo hayafanani typically na lupus, lakini matatizo ambayo yanawapata wagonjwa wa lupus pia na wao huwa wanayapata kwa upande mwingine. Kwa watu wakumbuke kwamba wagonjwa wa lupus ni miongoni wa jamii wa wagonjwa wenye matatizo ya rheumatology ambayo yanaathiri sana viungo na ngozi, na tuwakumbuke pia wagonjwa wengine.
Naye Dr. Hafidh Sheha anaelezea aina za mgawanyiko wa ugonjwa wa lupus.
Sasa lupus imegawika katika makundi makubwa mawili. Moja, kuna lupus ambayo wanasema ni cutaneous lupus. Hii ni lupus ambayo inaathiri sana ngozi. Kwa hiyo ndio maana umeona madaktari wa ngozi wanakuwa wanajua kwamba lupus ni kitu gani, kwa sababu wagonjwa wengi wanaathiriwa ngozi zao. Cha pili ni lupus inaathiri system ya mwili. Kwa hiyo inaweza ikaathiri viungo, inaweza ikaathiri figo, inaweza ikaathiri system zote za kwenye mwili. Na hiyo ndio inayofanya kwamba lupus ikawa ni tatizo kubwa, kwa sababu lupus itakapoathiri figo lako ni tatizo hilo. Lupus itakapoathiri ubongo, kuna wagonjwa wanapata matatizo ya akili kwa sababu ya lupus. Kwa hiyo tunapenda tu kuchukua forum hii kuelezea tatizo la lupus na kuwashajihisha wagonjwa pamoja na ndugu zao kulipokea tatizo, kuishi nalo na kwenda nalo ambavyo Mungu atawawezesha.
Waziri wa Afya, Ustawi wa Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Zanzibar, Nassor Ahmed Mazrui, amesema serikali itachukua juhudi za makusudi katika kupambana na ugonjwa huo, ikiwemo kusomesha madaktari ili kuongeza madaktari wenye taaluma ya ugonjwa huo.
Kusudi kuona kwamba tunapata huyu bingwa ende akasomeshwe, si mmoja, wakasomeshwe ili waje kutusaidia katika kupambana na maradhi haya. Naahidi kwamba nitakuwa mmoja kati ya wale ambao kwamba wanafanyia kuwasaidia wagonjwa wetu waweze kupata vipimo, tusaidie wagonjwa wetu wapate insurance, tutasaidia wagonjwa wetu wapate dawa. Hili ni jukumu mama la Wizara ya Afya. Mambo ya kuchangia yamekuja na yapo, lakini jukumu la Wizara ya Afya ni kutoa huduma za afya bure.
Nao watu wanaoishi na ugonjwa wa lupus wameelezea changamoto zao zinazowakabili, huku wakieleza changamoto
Ikaendelea, mwisho ikawa inanipelekea kuvimba kwa mwili, nikawa navimba sasa. Nyumbani nikwambia na dada yangu nilikuwa nikimwambia, alikuwa yeye anasema we robot hutaki kufanya kazi. Lakini ilikuwa kumbe si hali ya urobot wala si kama sitaki kufanya kazi, ni mabadiliko tu ya mwili na maradhi nilikuwa nayo nilipokuwa hatujajua na tulikuwa hatujui elimu hii ya maradhi haya. Ikaenda ikaenda, mwisho nikaambia wazee wangu nipelekeni hospitali. Wakanipeleka hospitali ya Fuoni. Kwenda Fuoni nikapimwa, wakasema sina tatizo. Nikaenda nikarudi nikamzima. Kutokana na zile dalili, mara unakuwa mzima, mara unakuwa unaumwa, ikawa ni hali kama hali tete ambayo haikutegemea kukutana nayo.
Ikaenda ikaenda, mwisho nikazidiwa tena, nikapelekwa hospitali Kibweni. Kibweni nikapimwa vipimo vingi tu, wakasema yani sina tatizo. Nikakaa kama siku mbili tatu, nikawa najiona niko fiti, nikawa nafanya vitu vyangu, kazi zangu. Baada hapo nikaja nikaumwa. Sasa kuja kuumwa, nikaja nikavimba, nikashindwa kuenda, nikawa kulala tu kitandani. Nikitaka kufanya kitu muje watu wanigeuze, wanishughulikie, nika siwezi kitu chochote kula, kila kitu changu kilibadilika. Nikaa nalia kwa sababu nilikuwa najiuliza ninaumwa na nini? Nina maradhi gani? Ikaenda sasa kutokana na ile situation ya wazee wangu walivyokuwa wananifuatilia, wanafuatilia hospitali, wakaambiwa hamna kitu, na kutokana na kukosa kwa elimu juu ya maradhi haya, wazee wangu wakaona kama nimerogwa. Tukaanza kufanya, kwa kweli nielezee, tukaanza kufuatilia upande wa kusema ile nimerogwa. Kufuatilia, tukaanza kutumia dawa, tukawa tunaenda kwa makombe nini. Sasa, kutumia dawa kile ninavyoenda, lakini mimi nikanajiangalia, mbona natumia dawa lakini hali yangu baada ya kupoa inazidi kuwa mbovu, inazidi kuwa mbaya, yani haileti mwangaza mzuri. Moto tunazokutana nazo, kwanza elimu hatuna. Elimu hatuna kivipi? Kwanza sie wagonjwa hatuna elimu kuhusu hii mwanzo, maana mgonjwa utamwona tu anaumwa, utamwambia wewe umerogwa, ataamini kama mimi nimerogwa kutokana na zile dalili anazokutana nazo. Pia elimu pia changamoto nyingine elimu kwa jamii. Kwa mfano kama mie mgonjwa sasa hivi nishajijua mie mgonjwa, lakini ile jamii yangu ninokaa nayo hawana elimu, kwa sababu kuna wengine ndio wanasema huyo mgonjwa nini maradhi haya, ukikaa naye mara moja atakuambukiza. Kwa hiyo watu wana ile elimu hawana. Kwa hiyo na sisi wagonjwa tunakuwa tunakata tamaa, yani tunaogopa. Hata saa nyingine mtu ile kujitangaza kusema sijui mie hivi hivi hivi, anakuwa anaogopa. Changamoto nyingine tunakutana nayo kwenye dawa. Kama mie kwa sasa hivi naendelea vizuri, lakini natumia dawa zaidi ya 5 na naendelea vizuri. Siku nikiwa naendelea vibaya na nikizidiwa, kwa dawa zinakuwa zinaongezeka, na dawa tunazotumia ni bei. Na kutokana na maradhi haya yana base katika moyo, mafigo, maini, yani zile sehemu za hatari kwenye system za hatari. Kwa mfano kama mie kifua na moyo. Kwa hiyo dawa zangu nazopiga zinazo nini zinaweza kwenye kifua na moyo. Na hizo nyingine nazotumia kuna nyingine kwenye figo. Kwa hiyo tunaomba support kwa serikali, hasa juu ya swala la bima. Ukiangalia bima kwa wagonjwa tuliokuwa nao, utakuja hapa Mnazi Mmoja, utafuata na utaongea na daktari wako, atakuandikia dawa. Kuna baadhi ya dawa hapa tunapata, lakini kuna dawa nyingine tunatakiwa tukanunue. Na utaangalia sasa, kuna watu wengine ndo kama hivyo, wazee kutoa mchango kusaidia kunini, utakuta familia nyingi za kimaskini na si yani wagonjwa haya maradhi haya.
Nilikuwa naumwa, nimeumwa, nilisimama masomo kwa sababu mimi ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA Mbweni ambaye nasoma pharmacy, lakini nilisimamishwa masomo kwa muda wa mwezi mmoja na nusu. Wakati huo wenzangu wanaendelea na masomo na nikashindwa kufanya mtihani. Lakini nashukuru Mungu nilipata msaada kutoka kwa Dr. Sanaa baada ya kuelewa kwamba maradhi yangu, nimekubaliana na hali yangu, nikajitahidi kutumia dawa licha kwamba dawa ninazotumia ni gharama, kwa sababu kutokana na hali zinakuwa shida sana kupatikana, na nisipokula dawa yani nakuwa nakosa nguvu, siwezi kusoma, nakuwa na yani napoteza na miss sana vipindi klasi, lakini tunakubaliana na hali yangu kutokana na maradhi yangu Mungu ndo alonipa. Nashukuru Mungu naendelea vizuri licha kwamba nilipokuwa naumwa nilikuwa siwezi kutembea, siwezi kusema, siwezi kufanya lolote, mpaka wazazi wangu kufikia kukata tamaa kwamba sitopoa. Ila nashukuru Mungu naendelea vizuri. Ila tunaomba sana kilio chetu kwa Waziri wa Afya uende tu ukatusaidie kuhusu vipimo, kwa sababu ni gharama sana kutokana na familia zetu ziko chini kiuwezo, kwa sababu kama hiyo ni nini ena profile lazima utoe milioni 5, 500,000 mpaka kuipata, na inaharimu sana muda.
Afrika. Biopsy iliniharimu kiasi kikubwa, naweza nikasema ni zaidi ya milioni 3. Kwa sasa naishi na lupus kwa muda wa miaka 3.
Lupus imenifanya niishi maisha mengine kwa sababu inabidi uendane na vile inavyotaka, vyakula, tuseme jua, vitu kama hivyo. Kwa hiyo inanifanya niishi vile inavyotaka, lakini hiyo pia sio changamoto. Naishi kutokana na furaha yangu, naishi vile yani nafanya vile vitu ambavyo navipenda, vinanipa furaha. Najitahidi kuepuka mawazo hasi, najitahidi pia kuepuka watu ambao nahisi hawanielewi ili nisije kuwa na msongo wa mawazo. Changamoto zaidi ni dawa. Sijui wengine wako vipi, lakini mimi naweza nikasema kwamba sipungui 400,000 ninayotumia, kwa sababu natumia dawa inaitwa Mycophenolate Mofetil MMF ambayo haipatikani kawaida na kwa naagiza kutoka India, ukiacha dawa nyingine ambazo ninatumia.
Kila ifikapo Mei 10 ya kila mwaka, dunia huadhimisha siku ya ugonjwa wa lupus, na kauli mbiu ya mwaka huu kutoa elimu na kueneza habari katika mitandao ya kijamii ili kuweza kutanabahisha jamii kuhusiana na ugonjwa wa lupus. Thwaiba Ali, Zenj TV Online. Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.